Okay, meneja, tumeona mtandaoni pia, unajua katika mwezi mtukufu, lakini kuna mambo mengi yanaendelea sasa hivi. Rushaynah, Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto, Rushaynah, Rushaynah, mambo ya Aziz Ki, vitu kama hivyo. Nadhani hiyo umekutana nao meneja. Sasa ukiwa mmoja kati ya watu ambao pia ulitoa baraka zako katika ndoa ya Aziz Ki pamoja na Hamisa Mobetto, kwa hili ambalo limetokea la Rushaynah kusema ndoa ya Hamisa Mobetto, kumsema mume wa Hamisa Mobetto, vitu kama hivyo, na mwisho wa siku tunaona Mobetto akapiga block.
Mtanisamehe kidogo, lakini Mwenyezi Mungu ametushushia wanawake wa kuoa, wa kuzaa nao na wa kudanga nao. Ushaelewa?
Kidogo unanichanganya, unaniacha mbali.
Kuna wanawake Mwenyezi Mungu amewaleta duniani kwa sababu ya kuja kuwaendo tu waume zao mpaka kifo kiwakuta. Kuna wanawake wamekuja kuongeza ulimwengu au kuongeza dunia, yani kuongeza watoto duniani. Tumekuja kuongezeka. Yani mtu anazaa, anazaa, anazaa. Yani kila mwanaume anazaa naye anaondoka, anaekeza. Alafu kuna wanawake wamekuja kudanga, yani kuwadangia wanaume za watu. Upo? Sasa kuna msichana anaitwa Rushaynah. Rushaynah alikuwa mfanyakazi wa Manara TV. Manara akamchukua akamuoa. Ndoa ilichukua miezi 6, kaachika. Sasa yule sio mwanamke sahihi. Yaani yule sio mwanamke wa kuolewa. Kwa hiyo lazima haone wivu. Ndoto za wenzake zinatimia. Kwa sababu kama uliolewa na tajiri ambaye ni baba yangu au kaka yangu Haji Manara Sunday.
Doni.
Haji Manara Doni au sio bana, alimchukua akamuhifadhi, akamuoa kwa nguvu za Allah, kamweka ndani. Sio bana? Lakini alichokifanya Rushaynah ni nini? Ni kudanga. Yuko kwenye ndoa lakini mwisho wa siku anamdangia yule mzee ambaye ni Haji Manara. Haji Manara ni mtu wa Mungu, mtu wa watu. Kapiga chini. Kapiga chini mpaka sasa hivi ana trend yule dada. Sababu Rushaynah tumemjua kwa sababu ya Haji Manara.
Yeah, sure.
Mimi mwenyewe nimemjua Rushaynah kama ni mfanyakazi wa Manara kwa sababu Manara alivyomuoa au Manara alivyokuwa mpenzi wake. Manake Manara ni nini wanasema? Ni nini?
Influencer.
Influencer. Yes, manake ukishakuwa na Manara watu wanakujua. Miza Elisa ilikuwa simjui. Lakini nimemjua kwa sababu ya Sunday Manara.
Umaarufu kapata zaidi.
Sawa bana. Rushaynah ilikuwa simjui kama ni mfanyakazi wa ndani mule mule. Kumbe Manara alichukua chombo chake cha mfanyakazi wake akaoa hapo hapo. Safi. Na alioa manake ni kumstili. Lakini mwisho wa siku akuchukua raundi, mwanamke kaporonyoka na ameporonyoka Dubai huko. Mara ameenda kwa huyu, ameenda kwa huyu, ameenda kwa huyu. Manara akapiga chini. Sio kwa ubaya. Leo hii Hamisa Mobetto amehangaika kwenye ulimwengu, kamwomba Mungu, amempata mwanaume kipenzi chake, mwanaume asiyekuwa na skendo. Sawa bana. Hamisa kwa Aziz Ki, si ndio bana? Hajachanja kama kadi za ATM hapa Tanzania.
King Kiki.
King Kiki. Sawa bana. Kadi yake ya ATM imechanja kwa Mobetto chwa, Mobetto kanogewa ndoa. Sasa wanaume wa kibongo bongo si unajua? Ana Fatuma na Adija na Asha na Adija na kila kitu na kila kitu. Mpaka wanao leo wanajua kabisa kuna Fatuma kashapitiwa, Asha kashapitiwa, Adija kashapitiwa, Fatuma kashapitiwa, Selena kashapitiwa. Lakini Aziz Ki amefika hapa kipenzi chake na Mobetto na wamekuja South Africa. Kwa hiyo lazima Rushaynah kimuwashe kipele. Wivu. Toka hii nchi ipate uhuru hatujawahi kuona ndoa kubwa iliyo trendi, ndoa ambaye imevunja rekodi kama King Kiki na Mobetto. Mimi siona ndoa yote hapa. Naona kuna ndoa nyingi zinatangazwa TBC wapi wapi wapi. Hamna kitu. Ila ndoa ya Hamisa Mobetto pamoja na Aziz Ki au King Kiki imevunja rekodi Afrika Mashariki na Kati. Nani asiyofahamu? Kwa hiyo kidudu mtu yoyote haswa kwa watoto wa kike lazima kiwawashe, kiwaume, kifukunywe fukunywe kwenye moyo. Kwa hiyo Rushaynah kwangu mimi siwezi kumlaumu kwa sababu hana wivu wa maendeleo kwa Mobetto. Mobetto kampata mwanaume stahiki yake, kampata mwanaume sio malaya, kampata mwanaume hana mambo mengi, kampata mwanaume hana usherati, kampata mwanaume hana klabu wala vikundi vikundi wala baa. Lakini wanaume wote wa hapa wote tunawajua au tunajuana. Umeoa lakini klabu huachi, baa huachi, Fatuma umwachi, Adija umwachi, lakini umeoa. Sasa wanawake wengi wanamuonea wivu Mobetto kwa sababu Mobetto amepata mwanaume stahili yake. Amepata mwanaume yani kama pepo yake. Ushanisoma? Kwa hiyo Rushaynah na vibinti vingine ambavyo havijatulia hapa mjini vinachanja chanja kama kadi ya ATM, lazima iwaume kwa sababu wao hawana ndoto. Mnyaso ndoto yao zikitimia wanaziharibu. Kama Rushaynah mtoto mbichi tu, mzuri tu, alishaolewa. Unataka nini? Rushaynah na Zailisa mkubwa nani? Mkubwa Rushaynah.
Anasema alipita kwa maslahi tu pale.
Alipita kwa maslahi, ndo amepitiwa na maslahi. Yaani ukipita kwa maslahi na Mwenyezi Mungu anakupiga kitu kizito.
Kwa sababu mwenzako ametia nia, amemuomba Mungu na kuoa. Wewe kumbe unakaa kwenye media unasema umepita kwa maslahi. Maslahi gani? Anamiliki nyumba? Yaani Manara amempa nyumba, amempa ndege, amempa Maybach, amempa Benz, kampa BM. Si ndio bana? Amepita kwa Manara, amepita na nini? Ametajirika na nini? Kapata kitu gani? Kama umaarufu ndio umezima zwi. Mimi simsikii sasa hivi. Ndio nimemsikia hapa kwenye sekeseke la Mobetto na Rushaina. Kashapotea.
Kwa hiyo meneja
Amenufaika na nini kwa Manara? Huyu mwanamke mbona anaongea vitu vya hovyo? Yaani kanufaika na nini kwa Haji Manara? Hajaondoka na chochote mimi kwangu. Kama ameondoka na mizagamuo sawa, amepewa mizagamuo vizuri tuna Manara. Umesoma? Lakini sijaona ametoka na BM, sijaona ametoka na Range, sijaona ametoka na nyumba wala hati ya nyumba. Sijaona ametoka nacho. Umesoma? Kwa hiyo anajaribu kuwafunga data mashabiki na watu wengine, lakini mwisho wa siku bado anaumia na penzi lile. Yaani bado anaumia kwa nini ameachika na Manara? Kwa sababu Zailisa sasa hivi ambaye anakula bata, anapelekwa kila sehemu, anapelekwa kila nchi, anapelekwa yani nchi zote ukitaka Europa, Asia, dunia kote anapelekwa. Sawa? Mbuga za wanyama anayotaka yeye anaenda. Arusha anampeleka nani?
akamposti mpenzi wake.
Mpenzi upi?
Ujaona?
Kibenteni kile. Ana hela yule mbwa. Takataka ina hela ile kama Manara. Asikwambie mtu, mwanamke yoyote akiachika sehemu yenye mkwanja lazima aumie, kwa sababu kuna baadhi ya vitu atavikosa. Kwa Manara Rushaina alikuwa anakosa nini? Na Manara anachompendea akiwa na mwanamke, hataki mwanamke hajute. Yeye alikuwa naye yeye, anampa anachokihitaji yeye. Manara sasa hivi akitaka aende France anaenda France. Ujerumani anaenda Ujerumani.
Uingereza, Uingereza.
Uingereza. Habahatishi. Zailisa, kesho kutwa tunaenda wapi Spain?
Spain.
Waenda Spain. Baby leo tunaenda France. Waenda France. Tunaenda kuiji. Waenda kuiji. Pesa naongea. Haya, yule atampeleka wapi? Zanzibar kwenye jamaa yule kumpeleka. Hapo Zanzibar kwa mama Kizimkazi akale bata.
Tuseme ya Konde Boy.
Oh Zanzibar hujapelekwa pale. Umeelewa sijui. Kwa hiyo kuna maumivu wanayapataga hawa madada zetu. Lazima tuwaambie ukweli.
Kwa yule ni wivu.
Wivu, anaumia. Anajuta da, yani sasa hivi mimi ibidi nipo kwenye ndoa yangu na Haji Manara.
Kusema kwamba eti Hamisa akiona wambeza watu ifana mkumbatie kumbatia Azizi.
Sasa si mume wake, kwa nini simkumbatie? Hamisa anaishi kama mzungu. Mume wake alipo mashingo akaweka hivi, mara kamshika shika kidogo. Unajua zile? Mimi napenda mapenzi yao. Mungu awabariki na penzi lao lifike mbali. Sawa?
Mixa mdomo sijui.
Hadi hata wakinyonyana wana haki, wameohana kwa hati miliki ya Allah kapitisha.
Wanaosema sana mdomo wake Azizi DM kumbe.
Mdomo ziki uwe mkubwa uwe mdogo na lipshen denda. Domo la Diamond. Na mwenyewe anakuambia domo nini?
Lips denda.
Nini? No kipindiko wananiambia nini, wananiita nini? Domo. Sasa hivi domo lips denda. Na anapiga lips na analifanya fanya hivi. Safi, pesa naongea. Haya, kuna mtu ana doubt sasa hivi kuhusu domo la Diamond? Hamna, lakini kipindi kile tu domo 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 domo. Sasa hivi kajipata, unaweza kusema domo, mnamuita Diamond. Mnamuita Simba, Chibu Denga. Dangote Dangote Dangote. Unavyomuita sasa hivi. Ukiwa na pesa utaipwa majina yote.
Simba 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 Dangote.
Ndugu yangu, kwenye pesa hamna mtu mbaya. Umesoma? Aziz Ki ana hela. Handsome boy. Ameoa Hamisa Mobetto. Diamond angekuwa na hela angekuwa vile.
Kwa hiyo wale wote ambao wanaona wivu la penzi.
Yaani issue ni kwamba tutafute pesa. Sawa? Rushaina umeharibu ndoa yako mwenyewe kwa mikono yako mwenyewe. Zailisa akachukua jiko, anakula bata.
Huyo anatamba.
Twiga mwenyewe anasema twiga. Na kweli hiyo twiga. Msoma sijui. Haya, wewe Zailisa nini? Wewe Rushaina kazi nini? Kumuongelea Mobetto. Mobetto mwenzako amepambana, karoga, kamomba Mungu, kampata mtu wake nde. Na wewe karoge, omba Mungu mpate mtu. Lakini ulishampata Manara, mtu mzima, hana mambo mengi, hana klabu, hana baa, hana nini.
El Bugatti.
Hey, Bugatti yuko ndani muda wote. Yuko hapa tu anaandika mambo yake mtandao. Shida yako nini? Wewe unapita kudanga. Wewe umeolewa unadanga. Endelea kudanga, wenzako wameshapata ndoa yao, wako ndani wametulia, wanachumiana, wanashikana shikana viuno na kila kitu, wewe unaumia. Unaumia nini? Wewe ulishindwa kuiweka sawa ndoa yako kwa Haji Manara. Na Manara alikuwa anakupa kila kitu. Kama alikutoa kuanzia mfanyakazi wake, maana yake alikuamini kwamba huyu mwanamke anastahili kuwa mfanyakazi wangu mimi, anastahili kuwa wife material wa Manara TV. Si ndio? Haya, umeolewa, umepita hivi. Leo ndo unaanza kuwaza ndoa za watu. Nakwambia mimi nilipita pale kimaslahi. Maslahi gani Rushaina? Umeondoka na gari gani? Umeondoka na uwanja gani? Umeondoka na nyumba gani? Umeondoka na kitu gani cha Bugatti? Bugatti iko vile vile anaendelea kula bata. Umesema ndo kwanza kila siku anapata madili. Leo na saini Rushaina, leo na saini Bugatti. Sometimes Bugatti kwamba na Rushaina Zailisa nenda kasaini mkataba wa Tigo.
Zailisa.
Zailisa nenda kasaini mkataba wa Mabetri. Yaani yeye ametulia tu. Wife anafanya hiyo kazi. Safi kabisa. Kwa hiyo Rushaina Ulichokitafuta ndicho ulichokipata. Zailisa alichokitafuta ndicho alichokipata. Sawa? Kwa hiyo tulizana na mshono wako. Mwachie Mobeto na King Kiki wale bata kwa raha zao. Hivyo.